Bado tukisalia katika masuala ya mihadarati ni kwamba huenda vita dhidi ya mihadarati hapa mkoani Pwani vikawa vimechukua mkono mpya baada ya baraza la wazee wa Mijikenda kuanza mpango mpya wa kuhakikisha kuwa vijana wamejiepusha na utumizi wa mihadarati. Esther Paul anaripoti.
Nataka ucheze mpira na timu yako ya Small Junior mpaka mfike mbali.
Tosha.
Lakini mwachane na maneno ya mihadarati kabisa.
Tosha, tosha, tosha.
Baraza hilo limeeleza kuwa limeanzisha mradi wa kuwapa vifaa vya michezo vijana wenye umri mdogo ili waweze kujihusisha na michezo na kutambua talanta zao. Akizihutubia timu za soka za vijana wadogo waliojitokeza katika hafla ya kutoa msaada wa mipira, Mwachiro ameeleza kuwa baraza hilo limewafadhili vijana hao katika eneo la Takaungu mjini Kilifi, ambapo vijana wengi wamekuwa wakitumia mihadarati na kukosa kuendelea na masomo yao.
Tumeamua kwamba vijana wetu wamepotea, hasa hapa Pwani mihadarati ndio imekuwa chakula. Watu mageneration sasa kama mbili zimepotea, maana wamekula mihadarati, wamelewa, hawawezi kuzaa tena.
Naye msimamizi wa timu ya Boka Junior FC Zainab Ali ameipongeza hatua hiyo na kuongeza kuwa hamasa zaidi kuhusu mihadarati itaendelezwa kupitia mchezo wa soka.
Nawapa ushauri pia wasiingiliane kwenye mihadarati, kwa sababu ya najua watu wakiingilia na mambo kama hayo wataharibika, na mimi nitakuwa kuna faida nitakopata. Wao hakuna faida nitakopata wao, na mimi pia nitarudi nyuma. Na nikisema nawaachilia, hakuna mzazi wa kike atakayejitolea kama mimi.
Zainabu amebaini kuwa ataendelea kuunda mikakati thabiti ili kuhakikisha kuwa vijana katika timu yake hawatumii mihadarati ili kuimarisha talanta zao.
Na niko na vijana kuelimisha, kuendeleza kimaisha, kuwaelimisha kwa mchezo wa mpira wa miguu ili wasijiunganishe na watu wa mihadarati na wasiwe watoto waizi.
Naye Hila Kazungu kutoka klabu cha Boka ameeleza kuwa hatua ya baraza hilo la wazee wa Mijikenda imempa fursa kuu kuendeleza talanta yake.
Nawashauri kwa kuwa wasitumie mihadarati, tuendelee kukuza talanta. Talanta inaweza kutufikisha mbele kama wanyama walivyotoka hapa na kwenda kucheza Uingereza.
Mcheze boli mpaka tufike mwisho.
Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Esther Paul.